Mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi natumai ni kwamba uko good kinumanoma, mtazamaji wa Chris Media 24 popote pale ambapo unapatikana, iwe ni Tanzania, iwe ni Zimbabwe, iwe United States, iwe Kenya au popote pale ambapo Chris Media inakufikia vyema kabisa. Mimi nikukumbushe tu, hii ni sehemu pekee kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu za kiburudani ambazo zimechukua nafasi kote ulimwenguni, hasa Bongo, hata huko nje ya mipaka ya Tanzania. So story ambayo nakusogezea kwa siku ya leo inatoka Tanzania, lakini inahusisha nchi ya Nigeria, na mastaa ambao wanahusika humu ndani ni pamoja na Diamond Platnumz kutoka Tanzania, lakini pia na Fantana kutoka Nigeria, lakini pia itamhusisha Juma Jux pia ambaye alikuwa na tamasha hilo la Date Festival ambalo lilifanyika pale Nigeria, na Jux alikuwa ni headliner. Sasa ukiachilia story hiyo, wakati msanii Diamond Platnumz anapanda kuperform katika show hiyo iliyoandaliwa na Juma Jux by the way, sasa kuna kauli ambayo alizungumza Diamond, aliweza kumtaja mwanamitindo maarufu sana nchini humo ambaye anaitwa Fantana. Sasa hicho kitu kana Fantana kilimkera sana kwa sababu mashabiki walikuwa wanauliza na mashabiki wengi walikuwa wanafikiria kwamba pengine Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Fantana, kitu ambacho Diamond alikikanusha na akasema mpenzi wake yeye yupo Tanzania, na mashabiki wakamtaja, alimtaja Zuchu, so mashabiki pia wakawa wamekubali kitu hicho. Sasa Fantana akaona sio kesi, akaja kwenye peji yake Instagram, kwenye Insta story akaandika ujumbe ambao ulikuwa unamkashifu Diamond Platnumz kwa kutumia jina lake bila ridhaa yake na vitu kama hivyo. So kwenye peji yake anaandika hivi: kama una furaha kwenye hiyo ndoa yako feki, kwa nini unanichafua kwa kunilitaja jina langu hadharani? Kwa nini jina langu haliondoki mdomoni mwako? Acha jina langu lipumzike. Akamtagi Diamond Platnumz. Akasema unafanya tamasha kubwa Lagos, una maelfu ya watu mbele yako, lakini bado unalitaja mimi. Hiyo ndo obsession, sio bahati mbaya. Usijaribu leo, heshima yako heshimu kwanza. So ni Fantana ameandika hivyo kwenye peji yake ya Instagram. Sasa ikumbukwe Diamond na Fantana walikutana kwenye tamthilia ambayo iliweza kusumbua sana Africa, The Young Famous, ambapo kwenye hiyo tamthilia waliweza kucheza kama wapenzi, na ndio maana mashabiki wengi wakabaki kutambua kwamba pengine Diamond na Fantana wako kwenye mahusiano. Una mtazamo gani? Andika maoni yako kwenye sehemu ya comment. Hii ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris.